Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli kwanza tunapongeza Mheshimiwa Hassan Sarai kwa kupata wadhifa ule aliopata ndani ya UDA. Pongezi sana Mheshimiwa Hassan Sarai. Lakini swala zito lilikuwa hapa ndugu zanguni. Wakenya wanachezewa akili ya kwamba tunaambiwa nguvu zote ziko kwa mwananchi, lakini tunaona nguvu zote ziko kwa wanasiasa. Kwa sababu nikisema hivyo, madhumuni ya hii section 2A kufunguliwa ni nini? Kuwe na vyama vingi na kuwe na uhuru wa kuzungumza. Lakini leo iweje chama kile kile cha upinzani chaingia ndani ya serikali? Sasa sisi raia tuna faida gani kuwa na vyama vingi? Kama huyu mpinzani kila baada ya election huwa analeta tabu aingia kwa serikali. Si mara ya kwanza serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, serikali ya Ruto. Huyu huyu mpinzani mpaka ingia ndani ya serikali. Sasa tuna haja gani nyinyi wa Kenya tuwe na vyama vingi? William Ruto tuambie, hii ni katiba gani ambayo mtu atakaposhindwa alete tabu aingie ndani ya serikali? Hii tunahoji sisi kama raia wapenda haki. Hii ni kuvunja katiba. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba tunahoji wale ndugu zetu walioko bunge la mwananchi Jacaranda Nairobi, yale matamshi yao yanayotoa wakimkashifu William Ruto, hakuna anayeshikwa. Hakuna anayeshikwa. Na tunahoji tena katika bunge marehemu Saitoti alitable majina yote ya wale wauzaji mihadarati. Sasa serikali ituambie ukweli, serikali ya Kenya ituambie ukweli kama yale maswala aliyozungumza Saitoti ni ya urongo, kwa sababu leo tumeona wengine wamehojiwa wakasema hawakushtakiwa. Sasa kama umetajwa ndani ya bunge, ungeshtaki bunge kwamba kwa kukuharibia jina. Kwa hivyo sisi hatujapinga kweli kweli Saitoti alitaja majina. Sisi tunachohitaji sisi ya kwamba Oscar Sudi aliyazungumza masuala haya ya mihadarati, hakushikwa. Na ndugu yetu Dr. Mkeni aliyakoti yale yale aliyozungumza Oscar Sudi na wengineo, akashikwa akadhalilishwa katika nchi hii ya Kenya. Sasa masuala haya tuwekeni wazi serikali kwamba mihadarati, hakuna wauzaji mihadarati Kenya. Hili ndio tunataka mtuweke wazi kwamba Kenya hakuna wauzaji mihadarati, kwa sababu tulimwona mtoto wa Kasha akasafirishwa nje na alitajwa ndani ya bunge. Sasa hawa wengine wanasema hawakuitwa. Sasa kumbe serikali yatutia sisi kwenye shida kwamba tukitaja wauzaji mihadarati kulingana na Saitoti twashikwa. Sasa serikali na mahakama mwataka tuwauliza sisi kama raia, yale maswala yaliyozungumzwa na Saitoti ni ya urongo, kwamba yale majina ni basi mregesheni mtoto wa Kasha alipata amedhulumiwa. Mtoto wa Kasha amedhulumiwa, mregesheni Kenya. Serikali tunaomba mtoto wa Kasha arudishwe Kenya, kwa sababu kumbe haya maswala ni ya urongo. Yaani sahihi Mombasa kuna intimidation. Utakapozungumzia masuala hayo unaekwa ndani. William Ruto umetukanwa mara ngapi na Jacaranda? Uhuru Kenyatta matamshi mangapi umebeba ya Wakenya? Mpaka Mungu amekujalia umetoka katika uongozi, hatukuona mtu akishikwa intimidation. Lakini Mombasa intimidation tumeona kwa ndugu yetu Dr. Mkeni. Tumeona mwingine dada yetu amekamatwa tena hivyo hivyo. Sasa serikali mtuambie ukweli, hakuna mihadarati Kenya. Basi tusiseme mazungumzo ya mihadarati, tutaje pombe sasa na bangi, kwa sababu serikali yaonyesha imeshindwa na swala hili. Kwa hiyo sisi ombi letu tunaomba kwa serikali ituambie ukweli, yale majina yaliyotebo Saitoti aliyoyataja ndani ya bunge ni ya urongo. Hii kauli mimi pia nitaifunga. Kama serikali itaniambia kama hawa wanaouza mihadarati walikuwa kwa ndani ya bunge na marehemu Saitoti ni ya urongo, mimi pia sitazungumzia tena mihadarati. Na hapa kama serikali itaniambia wale waliotajwa majina ndani ya bunge la kitaifa ni ya urongo ya mihadarati, mimi nitafunga mdomo wangu, kwa sababu tumeona ndugu yetu Dr. Mkeni alidhulumiwa ndani ya nchi na Oscar Sudi akayazungumzia yale yale, hakushikwa. Sasa kumbe serikali ina watu huwa inawaandama wanyonge.
Wale wenye nacho huwa hawashikwi kama kina Oscar Sudi. Wengi waliyazungumzia, hata Mohamed Ali aliyazungumzia masala haya ya mihadarati. Mbona Mohamed Ali hajashikwa? Hili ni jambo la kutamausha. Mama anakamatwa kwa kuzungumzia masala haya, lakini Mohamed Ali yuko huru. Dr. Mkene amedhulumiwa kwenye nchi hii ya Kenya. Sasa wewe Ruto, Gachagua, Mudavadi, Raila, mtuambie yale majina yaliyotajwa ndani ya bunge la kitaifa ni ya urongo, sisi tutafunga mdomo wetu. Na yale ambayo yanazungumziwa kuhusu Jacaranda, kuhusu William Ruto, wale mbona hawashikwi? Intimidation. Shukran sana ndugu zangu, ni mimi niko hapa tena. Mimi nahuzunika sana ndugu zetu wa Vikobani Miritini, gavana wa Mombasa Abdul Swamad, hatujaona utendakazi wa waziri wa ardhi ndani ya Jomvu Vikobani, ndani ya Jomvu Nasari, hivi the same. Ruto yuko hapa, watu wanavunjiwa. Kule alikozaliwa Senator Mohamed Faki, watu wamevunjiwa mpaka leo hatujaona senator, hatujamuona governor, hatujamuona mbunge, hatujamuona women rep, hatujamuona waziri wa ardhi ndani ya Mombasa County. Sasa wale si wakazi wa Mombasa County? Vipi mwenyeji avunjiwe nyumba na bwenyenye na serikali ya kaunti? Kwa nini msiende kujulia wale watu matatizo yako wapi? Alafu tunamuuliza waziri wa ardhi asema hiyo ni kazi ya serikali kuu. Serikali kuu jamaa. Na wewe waziri wa ardhi hapa Mombasa County kazi yako ni kazi gani? Kitu chengine ndugu zangu ni sijaona Donald Trump ni bilionia yuang'ang'ania uraisi. Sijaona bilionia ng'ang'ania, bilionia ang'ang'ania uwaziri. Sijawahi kuona bilionia ang'ang'ania uwaziri. Mimi naona bilionia huyu alikuwa anataka uraisi, kumbe ang'ang'ania uwaziri. Maanake bilionia ungewekeza viwanda hata South Africa, ungewekeza hata Tanzania, vijana wangepata ajira. Hapa kwenu Mombasa pia ungewekeza Lamu, lakini kumbe alikuwa ng'ang'ania uwaziri. Ndio tuna habari sisi, hutaki urais. Maana tutaona Trump ni bilionia. Bill Gates anafanya biashara, hana haja na siasa, lakini bilionaires wa Kenya huwa wataka uwaziri. Billionaires wa Kenya huwa wataka uwaziri. Hatari. Alafu yule yule waziri bilionia alipwa na pesa za mlalahoi maskini, akatwe taxi, alipwe yeye mshahara ya uwaziri. Wa Kenya tieni akili. Gen Z tunawaunga mkono 100%, kwa sababu huu ndio mwamko mpya kwamba hawa vijana watapata kazi wapi? Kama wanaopata kazi ni mabilionia, mamilionia, huyu mlalahoi atapata wapi kazi? Alafu ajabu mabilionia, raia wale maskini wanabebwa fikra, wanashangilia bilionia kwa kupata nini? Uwaziri. Fanya leki. Kwani atakusaidia nini akiwa waziri huyu? Atakusaidia nini? Maana ni waziri wa Kenya nzima. Atakusaidia na nini? Hata kubadilishia maisha yako, isipokuwa ni mbio zako ujibadilishie mwenyewe, lakini sio yeye. Kama ni yeye angebadilisha watu wengi sana ndani ya Mombasa County alipokuwa kwa governor. Jamani, tuna mengi, lakini leo uchungu wangu ni kwa serikali kuu, mtuambie swala la mihadarati. Hakuna wauzaji mihadarati ndani ya Kenya. Wale majina yaliyotajwa na Saitoti ni feki. William Ruto tunakuomba, na waziri Kithure Kindiki utuambie yale majina yaliyotajwa na Saitoti ni feki, wauzaji mihadarati. Sisi tutafunga mdomo wetu kuhusu mihadarati, hata tukiiona tutanyamaza, hatutazungumzia tena, kwa sababu ndani ya Mombasa kuna intimidation. Leo mtu anawekwa jela kwa kutaja mambo ya mihadarati. Kithure Kindiki tunakwambia utuelezee yale majina yaliyotajwa ndani ya bunge la kitaifa, si mabunge ya kaunti, bunge la kitaifa, wauzaji mihadarati ni haramu. Ama mweke kipengee yasizungumziwe masuala ya mihadarati Kenya. Sisi tutanyamaza. Shukran sana.